Nianze. Wagwan. Welcome episode 11 Lenems Podcast. Subscribe. Naitwa Rayo.
Naitwa Nems.
Yeah. Na leo tuko tuned, tuko ndani vibaya sana.
Manze, after a long time, manze, we are back and with a new episode tukiongelelea vitu 1 2 3.
Every new videos every Sunday and Fridays. Is it Friday ama ni Wednesday?
It's supposed to be Sunday and Wednesday.
Oh, Sunday and Wednesdays, new videos.
Ah,
So nimecheki hii, huyu jamaa fulani anaambiwa achunge asilewe.
eh, eh.
Wempata?
Yaani wewe sijui shughuli yako ni gani.
Huh? Bora
Yaani hata huwezi julia mtu yake imekuwa aje.
sinajua iko sawa.
Kwani yako kaa ilikuwa sawa, unafikiria yangu ilikuwa sawa?
Ai, kwani ulipigwa?
Anyway manze, kuna fomu imetokea, eh?
Eh? Eh?
Kama hutaki kulewa, hii ni ya walevi.
Walevi bedha, unapenda pombe?
Haupendi?
Ama nikalewa?
Yaani, sawa basi.
Mi sipendi.
Ah, basi tu jump kama upendi, usiongelele kitu hujai.
Ai, hakuna mtu anapenda pombe. Ukisema unapenda ni unadanganya. Wala
Ah, mtu mwenye apendi, kitu yenye unadanganya yenye inakuwaga kwa walevi ni ukisema nimeacha.
hmm? Basi.
Hiyo
Kuacha nayo na kuanga na kuanga statement ingine, but like kwa pombe, that is, ama kwa drugs inakuanga vingumu sana mse kusema nimeacha.
hiyo ndio inakuwaga. Eh, si ndio? Inakuwa tricky sana.
Alafu huwezi kuwa unaniambia ati unaendanga party na huo ulevi.
Sasa labda unaenda unalewa na muziki.
Hakuna.
Ama unaenda unalewa na wasee, ukiona wasee wana dance na unaenda kudance. Si bora tu ulewe.
Ama unaenda party za SDA
Eh, kunywa tangawizi na soya.
na coke.
Si ndio hiyo? Lakini kwa walevi manze, kuna crew yenye tutawapea nini? Kuna video tutawekea hapo hivyo manze. Mtaona kama hutaki kulewa, ufollow tu hiyo structure.
Una nini like unachunga like una by the way unajua unaambiangwa una like tuseme mmeenda party na demu yako na sasa mmeletewa pombe, unamwambia na uchunge usilewe.
Mhm.
Sasa this guy aliambiwa chunga usilewe, yeye akaichukulia personal,
Mm. Kaichukulia serious. Si.
kaamua acha ni kuchunga ni kuchunga.
Na unaweza pata huyo msee hakulewa by the way.
Labda
Unajua alifanya ku experiment hiyo. Wewe huwezi fanya nini? Wewe huwezi kusaidia. Unajua kwa nini? Wewe hapo unataka kulewa. Sasa yeye kulewa.
Alikuwa anachunga
Eh, yeye hakulewa usikii.
ama ni kizungu ilikuwa ngumu.
Eh.
Bedha kwa ulevi kuna kuanga na level ngapi?
Za ulevi, kuongea kizungu, kuongea mingi, kuongea ukweli.
Ya mwisho kabisa ni kuongea ukweli. Ukienda like na msee mwanze kulewa, usikie ameanza kukuambia ka ukweli fulani fulani, ai hiyo jua tu yake iko eh.
Zake zisha nice.
Alafu sasa kuna ile kujifanya umelewa, unajifanya umelewa, unaanza kuita watu like umbwa.
Ah, hiyo unamshago na bari, unapiga go tu moja. Ama upate tu msee ni mlevi hatukatai, lakini anaenda akituzigiwa si.
Eh,
Ukimpiga tu bari moja tu hivi zinarudi back to normal.
ana nini, anatulia, ana focus.
Ana factory reset. Ukifactory reset ni hivyo. Unasahau watu kuitana watu mbwa hapo.
Eh, like but hiyo si poa. Unaona wale wase wenye like huenda ulewa like, lakini then unaanza kutusi wase,
Na sio fiti.
hiyo si poa.
Pale hivyo kila mtu ameenda shughuli yake. Kama unajua utaenda kutusi watu, wewe nunua pombe kunywa kwa nyumba.
Ukunywe tu umedi tu kwa nyumba, lakini kwenda kutusi wasee pale hivi pia kwako kwa huo like huo mlevi sasa si kwako.
Si ndio? Ama kama utajua utaenda pale hivyo nje uende kumisbehave.
Eh, usikunywe ukijua hivyo acha like enda ukunywe kwa nyumba tu.
Eh, wewe hata wachana na pombe, wewe kunywa tangawizi, iko tu sawa na wewe. Ukikunywa tangawizi hata hatutakujaji. Eh, kitu yenye tutakujaji ni ukikuja huku hivyo nje kupiga sherehe na watu wenye wanapigaga sherehe uanze kumisbehave.
Ati sijui umeanza kutoa nguo, sijui umeanza kutusi wasee.
Mm. Umeanguka kwa matope sijui nini bro.
Unafika kwa nyumba ukinuka si.
Eh, kuna mwingine niliona amelala kwa loo manze.
Ah, mwenye ule boys fulani alikuwa like anatapika like sijui hadi mabeshte wake wanaona kama kumvuruta.
Ako kwa loo msee.
Akasema, ah,
Jamaa ashazima kwa loo manze.
hiyo yake ilikuwa kuzima.
Huyo hakuwa asha break manze. Ni ile pombe ya without control, unaona?
Oh, ni pombe tu bila mpango wa system.
Eh, ni pombe bila mpangilio.
Unajua hiyo happen saa ngapi? Unajua ina happening masaa gani?
Mm.
Ile time kama walikuwa wamechanga wanunue pombe, huo msi unaweza pata hakuchanga hata.
Ama unafanya, unajua kuna watu pia hukunywa tu pombe bora wakunywe.
Mm.
Bora tu isikuwe tu mbele yake.
Yeye anachanganya zote.
Like yeye anakunywa tu pombe iishe itoke tu mbele yake.
Iishe. Like,
Hmm?
lakini at the end of the day, unajua by the way ndo unaumianga.
Eh? Wewe ni zako zinafanya nini?
Na pia mtu ajue pombe yake.
Mm.
Si pombe tu. Like unajua pia kuna nini, kuna chang'aa, kuna hizi ma
Wewe usikii msee mwenye anazoea kukunywa chang'aa ukiweza mpea tuseme bia.
yeah, ni hivyo.
Ai, huwezi fanya nini?
Hizi
Hawezi lewa. Wewe unajua chang'aa ni real msee.
si changani ana chang'aa sina buy bao 20.
Eh, bia ni 300.
Alafu sasa kuna bia, ah,
Hesabu simple.
na bona yenye ni cheaper ndo kali.
So unajua hii kitu ukipiga alafu it's more addictive. Unajua sasa huwezi sema huwezi compare mtu wa chang'aa na mtu wa kukunywa bia. Hao ni watu wawili tofauti.
Mm. Chang'aa asubuhi lazima atoe lock.
Eh, sasa unapata anakunywa mingi hata kuliko msee wa bia.
Bidhaa. Unaweza pa ah.
Mm. Na alafu hii kitu sio healthy.
Mm.
Unaona?
Yeah.
So uta choose kitu healthy ama kitu yenye sio healthy. So it's all depend.
Lakini hakuna pombe healthy.
Pombe ni hata kama hata kama bia huwezi compare bia na some liquor.
Acha kuitetea. Eh? Also the same way like kila kitu haiwezi kuwa compare daddy food.
Mm. Lakini sasa unajua kuna zenye sio sana.
Mm.
Mm.
Kuna nini? Kuna place fulani hapo hivyo nilienda nikapata, unaona ule mama Pima, like si ule msee mwenye uza pombe, huo madam anaitwa mama Pima, anauza chang'aa.
Mm. Mm.
Sasa chenye anafanyanga anakuanga na tuuzi
Mm.
tuuzi size size hivi, so wanaume wakikam ku nini kubuy pombe, kwanza anafunga hapa hivi kwa mguu, unaona hapa, anafunga anamfunga anafunga huo msee,
Ndio.
una get like wewe si umeenda kulewa, before akuuzie kwanza anakufunga hapa.
Kwa nini? Usilewe.
Ah ah,
Zishuke.
aikufunga hapa sasa anakuuzia pombe ndo ukijipupulia ubaki utaenda kutolewa na bibi yako, unaenda kutolewa na bibi yako kwa nyumba.
Ah. Hiyo nayo ni ngori msee.
Unajua by the way ni business inaitangwa aje, business mindset, cause
Usikuja hiyo kwanza ni mzuri, hakuna kuharibu mazingira.
ndio hiyo sasa
Hiyo ni mzuri sana.
environmental sijui the pollution control.
Conservation. Eh, wewe anafaa kupewa kazi kwa kanjo huyo.
By the anafaa kukuwa rewarded kama nini, environmental officer.
Si ndio?
Because at the end of the day ule msee angenini alafu tena wacheki mtaa bado kuna kwa watu wadogo. Hata ukiangalia place yenye chang'aa uzwa huwezi pata kwa klabu,
Mm. Si ndio? Si ni place tu.
utaenda uzipate hapo hivi kwa place kwa mtaa mtaa tu hapo hivi.
Bora tu wasee walewe.
Mm.
Mm.
Labda sasa unasahau bado hiyo place kuna nini, kuna watu wanapita pita wakicheza, alafu tena mzae amue.
Kusababisha.
Mm. Sasa huyu madam kazi yake ngumu na watu kufunga hapo, alafu reason ukiona akifunga anajua like the effect ya hii kitu.
Si ndio? Like ame-experiment akaona inafanya watu wa lose control. Wapoteza mabreak zao angekuwa anawekea nini? Zinaitwa mapampers.
Kichungi.
Ah, ah, Pampers ni expensive. Unasahau, unauzi.
Si before kunywe unanunua.
Ah, ah, si, sasa kama pombe ni ambao, pampa ni 30, atanunua nini?
Si kuna zile basi madaipa zile matisho.
Chana hizo hazifanyi, haziwork.
Ama mtu anabeba poti. Unakuja kuwa umekalia poti.
Hizi nini, hawezi kumbuka kunini ako na poti. Unajua mostly unapatanga nini like unaona like the waist inaangukanga akienda akitembea hadi ajui juu ile kitu hukuwa kali.
Manze. So hapa hivi ni usilewe manze. Unaichunga. Unaona na kichungi,
Ah, unaichunga vizuri.
unaichunga vizuri.
Ah, yeah.
Mm.
By the way, madam naweza mpatia hiyo advice.
Anunue tu vichungi tu, weke tu kwa kaunta yako.
Akiwa nini akiwapimia anachunga au hata leo.
Unachunga, unachunga. Eh, eh.
Ama edo hata leo.
Ah, si inabaki kwa kichungi.
By the way, nikuulize, kuna wale wasee wenye huuza pombe, unaweza sema wakwangi walevi,
Pombe gani?
like pombe zote,
Sio lazima ulewe na uuze pombe.
lakini unaona ikikam kwa kupika, kuna wase wanasemanga nimeshiba juu ya harufu, so hadi kwa pombe si unaweza shiba juu ya harufu.
Unazoea, unakunywa, unazoea.
Ah, like unalewa juu ya harufu, si ukunywangi, lakini una nini ya harufu yake.
Eh, kwani unafanya nini? Wewe unaongelelea lika hizi za huku hivyo machangli. Wewe unaongelea chuadi wewe. Eh, nika uniambia ati mtu mwenye anakunywa tuseme kama Red Label ati
Kama nini? Like si hata leo.
na kwani ni amepika.
Unajua, unaona ile harufu, ile harufu by the way affect msee.
Eh, wewe ni mtu wa SD, wewe kunywa soda msee. Wachana na pombe, wewe kunywa soda.
Ah, si mimi.
Wewe ukikunywa pombe itakuharibikia msee.
Hmm? Na ndo maana sikunywangi, ndo maana niliacha,
Itakudhuru. Wewe endelea na soda.
ndo maana sikunywangi pombe.
Ah, hiyo ni uongo. Alafu sasa wachana story ya pombe msee.
Hmm?
Ukiongea story ya pombe hapo wewe unatupima.
Ah, unajua bado like ndo maana inaambiangwa do not drink and drive.
Juu already wewe uko mlevi. Sa uko mlevi.
Sijalewa bado. Unajua leo ni weekend,
Si ndio nakwambia already uko mlevi.
leo ni on Sunday.
Ah, fuck. Ah, alafu sasa kuna hii story ingine ya I know someone cheaper.
I know someone cheaper.
Mm.
Hey, by the way ushaikapitia kwa I know someone cheaper?
Si ndio? Eh, hiyo kitu ni real.
Wele,
Hiyo kitu ni real.
na wewe ushaikuwa someone cheaper?
Ah, mimi sijakuwa hiyo. Someone cheaper anakuwaga nini? Anaitakuwa choice. Ni choice ama?
Ah, ni itangoaje? Second option.
Sina hiyo, si ni choice. Oh.
Ah, choice ni unajua unaweza kuwa like na choice ya watu bado si nini.
Ah, ah. Kuna priority na choice msee.
Unajua kuna plan B.
Eh, sasa si ndio hiyo I know someone cheaper. Hiyo ndio plan B yao.
Ah, ah, kwako ulikapitia aje?
Ah. Ah, hiyo mambo ilikuwa mambo na mboka like unaenda wewe unaitisha much like expensive, then kuna ule msee mwingine anasema I can do it with a lower price, then hiyo kitu ina happen uko tu within, kisha kinaanza kuumana.
Eh, low budget. Eh, unaitwa uje urekebishe.
Unaanza kuambiwa tusaidie hapa hivi.
Unaweza saidia.
Eh, inabidi tu umuokolee juu hii ni your fellow man, unamuokolea tu.
Ah, inabidi u act like a man.
Ah, unamsaidia tu ndio hata next time.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini si poa. Si kuna hii video yenye nitawekea hapa hivi. This guy alisema like I know someone cheaper. Ilikuwa kwa nini kutengeneza hizi mabafu. Si mnajua mabafu zenye venye zitengenezwa. Like pale hivi kuna shower head, kuna so hiyo pipe inatokanga tu chini kwa kale katap inapanda hivyo kwa shower head. So the guy amekuja someone cheaper amekuja ajui kuconnect hii kitu, yeye anajua shower connectiwa na tap connectiwa.
Ni kama hajaitumia shower by the way.
Ukiangalia hivyo like maybe kwenye naishi hakunanga shower.
Aliyetumia shower vitu zingine hata wewe ukifanya
Mm. Na kuangalia kwa macho. Ama aliangalia ile design maji inatoka.
aje.
Acheki shower si hutoa tu maji twingi twingi hivi.
Eh,
So akajua hii nitawekea hapa hivi ya kunini ya kuchota maji ya nini ya kuosha manguo.
ndivyo aliweka hapo hivyo chini ndivyo ati mtungi inajaa haraka, unaona inatoka na
Mm. Jana nini mingi.
inatoka na nini mingi na njia mingi.
Alafu anaweka nini, anaweka hii tap ingine, the tap sasa, the normal tap anaiweka huko place yenye shower inafaa kukua.
Eh. Ama upate alikuwa ameambiwa hivyo na mwenye nyumba.
Ama alikuwa mlevi,
Ah, alikuwa ameambiwa hivyo na mwenye nyumba mzee.
mwenye nyumba anaweza mwambia hivyo, uko sure?
Ah, si ndio?
Akiwa bona mwambie hivyo
Si at least afanye hiyo kitu iishe haraka haraka.
ndo kazi ishe, kwani ilikuwa mingi cause
Ah, si ndio? Oh, na ama alikuwa anafaa kujaza kama vitu kama tano hivi.
but unaweza pata like at the same time, time imetumika, energy imetumika, so ile energy yenye alitumia kufunga hii shower hapa chini ndo the same energy angetumia kufunga shower huko juu.
Eh, hapana.
Ndo hiyo sasa.
Uje experience kufungua kitu ukiwa umeinua mikono.
But nikuulize, si amefunga tap
Sasa hapo hivi ni teketeke.
na si na
Ama shower ni ya kuosha mguu basi. Sema basi hivyo ni ya kuosha mguu.
ya kucheza cheza nayo.
Eh, shower ni ya kuosha mguu.
Maybe
Ama ni ya chiwawa, labda kuna chiwawa.
ya kumuosha.
Eh, ya kuosha chiwawa.
Ama hiyo ikuwa nini, haikuwa the main bathroom,
Si naona kwambia huwezi jua.
ilikuwa nje.
Mambo ni mingi hii dunia bana. Hii kwanza hii Kenya mambo ni mingi bro. Masaa ndo chache.
Ni invention after invention na innovation.
Eh, eh.
Lakini hiyo hapana. Someone cheaper, by the way guys, na hapo hivi kwa someone cheaper na bado kunaingilia wa electrician
Fundi wa stima na
sasa na electrician.
kuna fundi wa stima na electrician.
Ah. Wewe uko pale hivi mtaa, stima imeleta noma, unaambiwa acha nikuitie
Electrician.
electrician. Anasema kwa mtu wangu wa stima, fundi wa stima najua kutoka pale hivi. Unamuita anakuja kulamba waya, akikuulizanga "Umesema ni gani ya bulb?"
Ni kama ni nyumba yako peke yako. Ni wewe tu unaishi kwa hiyo nini?
Mm. So like ati anaanza kuuliza ati ulisema ya blue ni ya na ya green inafaa kushikanishwa na gani?
Kwa hiyo plot. Ni kama mlisoma na yeye.
Ndio hiyo sasa, na yeye alienda shule peke yake.
Si ni kama hii kitu ingine unapataga driver,
Mm. Yeah.
na makanga. Ati makanga anafanya nini? Anaangalilia driver, anashinda akimwambia hivi. Na gari iko na side mirror. Kwani tulienda shule na wewe?
Bora anamsaidia kazi yake by the
Mbona umsaidie?
si kila mtu afanye kazi yake.
Si ndio? Wewe yako ni kuendesha, wewe endesha.
Fuata njia.
Mm.
Ukiambiwa usimame unasimama.
Mm.
Naye conductor weka wasee, chukua do
Si ndio? Wewe lipisha gari, simamia wewe ndio ukiokota wasi.
na upatiane change.
Au unapata zote zishaenda usikii. Kunaendaga hivyo.
By the way, kuna wasee unaingia tu matatu hivi una nini, unaambiwa like so gari unaacha wapatie na punch.
Mm.
Maybe like ulikuwa unafaa kulipa chwani, lakini juu huko una otherwise wapatie na punch.
Mm.
So si unaongoja change, unaenda ukiambiwa tu "Ah, ah, nakupatia nakupatia,"
Si unapatiagwa at the end of the day utapatiwa.
ati ai, kuna wenye ushuka before mfike kwenye mlikuwa mnaenda.
Eh. Wewe hujaipatia donda hata kama hujapatiwa, unajua ni inakuwaga ni kulipisha.
Eh?
Hujaipata donda unampea sio na kupea chenji zao.
Hii ina happeningi kwa shop,
Ah, hata kwa nini?
kwa matatu.
Eh, unampea na kupea excess.
Ai,
So ndo na yeye analipishaga pale hivyo.
oh, ile time ingine we
Mm. Na wewe sasa hapo hivi ndo maana unalipa na simu.
na ndio maana naambianga wasee kama ukitaka ku nini,
Ah, ku
ukitaka hizo like zinaitangwa aje kulipa hizo matatu nini, wewe ukitoka tu kwa nyumba make sure uko na chwani yako hapa pale hivi
Exact amount.
Exact. So
Alafu unajua kuna mwingine atakugeuzia kwa hujalipa, unajua hivyo.
I see, basi unalipa na M-Pesa.
Sasa hiyo ndo the same.
Utakuwa na nini? Utakuwa na evidence.
Hiyo ndo same.
Anakwambia sijalipa, uko sure? Ndio hii hapa.
Mimi hata mimi I prefer hiyo.
M-Pesa.
Mm.
By the M-Pesa works best.
Mm. Mi I prefer kulipa na M-Pesa kuliko cash. In anything.
Juu cash at the end of the day utapata anaweza like kama kwambie ai ai,
Hata hapo kugeuzia na kugeuzia na kuambia bado sijapata, lakini ukiona nini ni hivyo.
ukiwa like ai
Mm. Alafu sasa kuna hii ingine.
gani hiyo?
Si hii ingine ati hufai kutapika.
Ukitapika kwa matatu ama no?
Ah ah. Si ati ka uko single, like unaishi single, hufai kutapika.
Ah,
Watu wenye wanafaa kutapika ni wenye wanaishi na mapero wao.
bwana.
Ati hawajui uchungu wa kutafuta. Ati kama ni comrade uko hapo hivyo nje. Ni very rare.
Ah, usitafute watu uende kutapika.
Hufai.
Hiyo ni nini?
Hiyo kitu ni rigu. Hufai.
Hiyo ni destroying the resources.
Eh. Unapata utaenda utapike na hiyo kitu ulikuwa unafaa kupreserve ukae for another 3 days. Sasa ah, yeah.
Ama bidhaa inaweza ina hiyo ndio ilikuwa kukupush.
So hufai kutapika.
Bidhaa ukitapika sina inabidi tu umekula tena ndio urudishe ile food bado kwa tumbo kwa system.
Mm. Si ndio? Na hufai.
Ah, but still at the end of the day mi naweza ambia wasee like okay, kutapika sometimes inakuanga like huwezi jua mbona msee anatapika.
Ah. Eh. Mm. Mm.
Unapatanga like msee tu ako na issue yake pale hivi.
Si ndio? Ah, lakini tumesema kama wewe uishi na wazazi hufai kutapika.
Lakini kutapika.
Sirigo. Eh,
Lakini kama ni pombe unatapika, wewe tapika tu.
hapana.
Si ndio?
Kwa hiyo unapata wengine unaendanga nao kwa klabu, mnakula nyama then anaenda na puke yote.
Eh? Well, mi naweza kupiga. Mbona ulikuwa unakula basi?
Ungeniachia tu.
Eh, mbona ukule after na unajua like at the end of the day utaenda tu hapo nje utapike.
Ungeniachia, ungetuachia tukule. By the way, hiyo kitu inauma.
Watu wenye hawawezi tapika. Juu hiyo ni kuharibu resources.
Mm.
Lakini bedhi unajua kuna watu kuwa na issue
As in issue ya
na tumbo zao ama na health yao. Si unapata ule msee ataka like akitapika tapika.
lakini mbona uende kukula na utajua unajua utapuke.
Hmm?
Ufai
Ndio ufai but utajipata tu. Kujipata msee ujipata. Si mapenzi yake.
na mapenzi yako.
Ah, si mapenzi yake. Wapatanga like ule msee ali nini? Hakuwa anajua. Ama inakuanga tu issue yake ya tumbo. Maybe akikula kitu fulani, maybe akikula tuseme kama ni nyama, akule nyama yenye imewekwa kitunguu saumu, ah, ni hivyo na puke.
Mhm. Upiku juu umekula nyama iko na kitunguu saumu.
Eh, hujui hivyo.
Aje?
Kuna watu wakula kitunguu saumu. Ama by the, naturally kuna watu
Garlic. Mi sikulagi lakini I think iko in powder form it's good.
like kuna watu sasa naturally wakula kitunguu either ni saumu ama ni gani, like akikula tu ni hivyo,
Yeah.
mwili yake inaanza kuzitoa.
Noma. Noma.
Like, hebu shukuru Mungu wewe uko sawa.
Mi I think kitu yenye inaweza fanya nitapike ni ila pombe mbaya
Hmm?
ama tu nikule tu kitu mbaya.
Kitu mbaya kama nini?
Lakini si ati nikule spices ni
Hmm? Spaces hapana.
eh, hata ni vile tu kama reli ingekuwa inakuliwa
Hmm?
inaweza ikula.
Sasa wewe hiyo ni njaa. Hiyo sio nini? Hiyo sio good health. Hiyo ni njaa.
Kwa nini? Si bora ni good health msee.
Hiyo ni njaa.
Ni good health msee.
Eh.
Hiyo ni good health.
Alafu sasa kuna hii issue ingine ya Kenya na nini dark humor. Unaona Kenya? Kenya hakuna siku inaishanga.
without like every now and then like una nini unasikia tu badala unapata like msee ako pale hivi mtaa, like anapatia na maybe accident ili happen, sindo?
Drama. My witness.
Aya, anakuja anasema ule kijana alikuwa hivi na motorbike, alafu sasa venye alianguka mkono ikakatika. Unasikia mwingine hapo hivi nyuma anasema sasa hata akuwa na nyonga.
Yaani amehurumia tu boy.
Ameamua-
Hata kuwa anasababisha.
Sasa badala sasa anini hii sekta ingine, unajua kuna sekta yenye inafaa tu kuangalia vizuri, like huu kijana hata weza kufanya kazi like kutumia mkono tena. Yeye ameangalia
Shughuli. Lakini unaweza pata huyo boy like alimhurumia shughuli.
ke
Unajua pia hii shughuli ni muhimu.
ai, kuna nini, kuna ingine sasa hii ni kuoverdo.
Ah, hiyo ni kwa real.
Mm. Hayo ni kuoverdo.
Hiyo ni kwa real. Hiyo ni kwa real.
Uko sure?
Eh. Pia kitu yenye inakuwaga unaona Wakenya na nini zao na zinaitwa comebacks ni ngori.
Mm.
Unapata mwingine hii watu wanaombaga hivi na kikombe. Anakuambia roho na kunywa kwa kikombe hata kubole
But acha nikwambie kitu moja.
hata kubole sina.
Kuna unajipatanga like uko pale hivi wewe unatembea ukienda kutafuta shughuli ya kufanya, ukitafuta ile 10 bob, si ndio? Una hadi 10 hadi unafia umetembea sijui kutoka tao umeenda hivyo Thika Road, sijui uko almost kufika wapi, una get unapata tuna huyo msee hana shida yote na kufanya hivi.
Unajua kuna kavideo kengine niliona jamaa anajifanya kiwete after like mob amegadha hapo hivyo pahali yako, jamaa anatoka mbio.
Hmm? Hmm. Sio kumbuka yako kutafuta madoo. By the way, unajua pia hiyo shughuli bado hufanywa kama nini, kama kazi.
Manze.
Like unaona venyewe sasa like wewe like msee anaweza kuita pale hivi kazi ya kukuwa DJ. Sasa kuna msee ako pale atakuita anaweza kuitia kazi ya kujifanya kiwete.
Na siona mzuri wewe unakula fiti.
Hakuna fiti aje.
Unakula fiti. Wewe unacheza na kukaa chini tu na kugongesha tu kikombe chini. Ting.
Alafu umefungwa mguu na mkono.
Unakuwa umefungwa.
Hujaiona hizo video? Au wase wakienda boka, hii mguu inafungangwa huku hivi.
Yaani
Bocha na watafutie hiyo video niwaeke. So mguu inafungangwa so ndo ukae kama una mguu moja. Unaelewa?
mhm.
So mguu ikifungililiwa huko nyuma na mkono hii ingine inafungililiwa, alafu tena unavalishwa koti. So wewe utashida hivi, una get? So utashida na ile nini inaitangwa aje?
Unatoa mkono moja ni brown kuliko ingine.
Ndio hiyo sasa. Unaona
Ushajipaka mkorogo kwa mkono.
sasa hizo ni kuificha, unazomezea kuificha. So alafu sasa by jioni like huyo msee ufungue hizo mkono zake jioni. So zile do zenye umeokota, ule msee anakulipa zako.
Lakini mboka ni mboka msee.
We unaenda kutu kunapiga shughuli yako pale hivi fiti.
Mhm. Mboka ni mboka msee.
Lakini kuna zingine si hata kama hiyo hapana.
Hiyo kwanza ni safi sana. Hiyo ni safi.
Safi aje.
Ukipata msee ako na connection, mimi niko ready kufanya hiyo mboka by the way.
Kuna alafu at the end of the day, alafu hebu niambie umeenda pale hivi kwa kikombe, alafu nikupate na nakujua.
Eh. So wewe unakanyangia riba kwanza unaniwekea kwanza.
Kwanza kama tuseme huko umeniambia,
Unacheka. Kwanza unacheka.
naanza kucheka nikikuja nikirekodi TikTok. Hiyo siku naanza kutrend.
Kwenda huko. Vitu zingine ni kukanyangiana, unaficha tu.
Ah, but unajua kuna ingine shughuli ingine like huko unajua like ina happen.
Unakanyangia tu.
Si virahisi fanyangie.
Kwenda huko. Anyway guys, tukifunga our story manzi. Leo tunafunga na story ya na macameraman na mavideographer, maphotographer,
Kama huyu director wetu,
cameraman.
cameraman like pale vi kwa sherehe.
Unapata yeye tu ako kwa TikTok instead of focus.
Instead of focus aangalie nini.
Atuangalie ni mbaya, yeye ako tu TikTok msee.
So unaona nini like unapatanga maybe tuseme ni wawili Kuna videographer wawili pale hivi, so wanafaa kusaidiana. Sasa unapatanga washapata kitu pale hivi TikTok, wanaanza kucheka, wanasahau na kazi yao.
Na kazi ilikuwa, assignment ilikuwa tu moja, bro. Focus.
Ah, macho, like macho zako zikuwe hapo.
Angalia tu kamera, angalia, kuangalia tu kamera.
Na angepatiwa jembe, angepatiwa jembe angefanya,
Hata sijui amefanya nini.
Si angejikata vidole.
Ama kisu, tunapata tunakula vidole zake.
Ah, like wamtuma kitchen.
Hapo pale hivyo kwa butchery. Ah, uko pale hivyo kwa butchery.
Ah,
Wanapoteza nini, concentration.
ana unashangaa hii nyama iko na damu.
Sasa so kama huyu cameraman wetu hata yeye anakaa hivyo. Unaenda na yeye kupiga shughuli.
Ah, unapata
Hata unampata huko hivyo akifanya challenge za TikTok.
nyama unampata kwa pale hivi kwa line ya keki,
Eh, akienda kukula keki.
mko pale hivi kwa harusi,
Ah, hata si kukula keki, anapangisha watoto kula keki. Sasa yeye ameshikilia yake hivi.
ameshikilia, alafu unapatanga yameshika ile kubwa, anamwambia tulieni pa, hebu tu we mbona unachukua kubwa?
Na unasahau uko na yako kubwa.
Na sasa hizo kazi yake ilikuwa, na ndio maana haturuhusingi nini cameraman wetu akule tuko kwa set.
Manze.
Mm.
We cameraman wetu wewe.
Ai, wewe na food is a no.
Tumekuwa hata sasa hivyo tumekuwa tumekumark.
Tumekumark vibaya sana.
Tumekumark. Anyway guys, manze, hebu tuambieni kwa comment section your experience on those things we have talked about, manze. Alafu tuambie the worst yenye ushaipatana na cameraman. Sisi tutakwambia yetu next. Cameraman.
Kwa hiyo ingine before tuanze tutawaelezea.
Eh, tutaelezea cameraman amefanya nini.
Mm.
Anyway guys, pale hivyo YouTube usisahau subscription and ring the bell. I go for the name DJ Names.
Rayo.
Cameraman.